الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا عباد الله ويا أمة الإسلام، الرسول صلى الله عليه وآله وسلم يوما صعد على المنبر ثم وعظ أصحابه، فقال له أصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين: يا رسول الله، كأنه موعظة مودع، فأوصينا يا رسول الله. قال: أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله. وكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حينئذ يشير إلى صدره الشريف ويقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اتق الله حيثما كنت، واعلموا يا عباد الله أن الله يتقبل من المتقين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. فيا عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa hii ni fursa yangu ya pili kuwa katika msikiti huu ambapo siku ya kufunguliwa tuliweza kushiriki katika khairi hii, na katika aqdarullah subhanahu wa ta'ala, wale wasimamizi wa msikiti huu wamekuwa wakinihimiza, wakiniomba, wakisisitiza, na ni haki yao wakifanya hivyo, mpaka nikahisi kuwa nawakasirisha ndugu zangu kuwa sijapata nafasi ya kuja kutoa khutba katika msikiti huu wa Abdul Aziz. Lakini leo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kuwepo pamoja katika mkusanyiko huu mwema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja katika Qur'an, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Allahu jalla jalaluhu atujalie katika miongoni ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui ambayo nimekusudia kuyazungumza leo ni maudhui ambayo yanafanana na hali ya uwepo wenye kusali katika msikiti huu na mahali uliopo katika msikiti huu. Nikiangalia hali za wenye kusali na sehemu ambao msikiti huu ulipo. Huu msikiti upo katika sehemu ya biashara na huitwa Masjidi Suq, msikiti wa sokoni. Na mara nyingi misikiti hii ya sokoni jamaa zake huwa ni adhuhuri, Ama alfajri na maghrib na ishai watu hupungua kwa sababu ni masjid as-suq. Huenda pengine ikapata bahati ikapata jamaa katika swala zingine, lakini swala nyingi huwa hunasaliwa katika wakati wa dhuhuri kwa kupatikana jamaa. Kwa mtizamo huo na kuangalia hali za wafanya biashara, ambapo mara nyingi kuna hii tabia ambayo inasikitisha katika jamii yetu, na tabia yenyewe ni ushirikiano baina ya watu wawili. Huenda pengine mtu mmoja anayo na mwingine hana, na hawezi katimia tabia hii ila kwa watu wawili, mmoja awe na hii na mmoja awe na ile, ndio wawe pamoja. Na ni tabia gani hiyo? Ni tabia ambayo nimeipa unwan al-i'tidharu wat-tasamuh. Al-i'tidharu wat-tasamuh, mtu kumwomba mwenzake msamaha na kumwomba mwenzake udhuru na mwingine kumsamehe. Kwa hivyo haiwezekani mmoja akamwomba udhuru mwingine ikiwa mwingine hayuko, au mwingine akasamehe ikiwa mwenye kuomba msamaha hakuna. Kwa hivyo ni watu wawili, huenda pengine mimi ni mwenye kukosea, wewe ndiye ambaye uko sawa. Mimi nikuombe udhuru na nikuombe msamaha na wewe unisamehe, au pengine wewe ukakosea mwenzako ukamwomba udhuru na yeye akakusamehe. Kwa hivyo tabia hii ya kuombana msamaha na kutoleana udhuru na kusameheana ni tabia ipo sana katika wafanya biashara, iko sana katika wafanyaji biashara, lakini si kwamba ni wafanyaji biashara peke yake, bali hata katika jamii, hata ndugu wanakoseana, wanagombana, kisha baada yake yule ambaye anamkosea mwenzake, ambaye anatakikana aombe msamaha, aombe udhuru, akatae kuomba udhuru, na yule ambaye anafaa kumsamehe aseme, na ni haki yake, kuwa ikiwa amenikosea na amekataa kuomba udhuru, mimi nitamsamehe namna gani? Kwa sababu mwenye kukosea ikiwa atakataa kuomba udhuru, hata ukamsamehe, nimekusamehe, umenikosea, kesho atafanya tena kosa lingine, kwa sababu amelikataa kosa la kwanza, hata ikiwa ni dogo. Kwa hivyo dini ya Kiislamu katika miongoni mwa tabia mzuri imetuhimiza pindi inapotokea kukosana baina watu wawili, mmoja akakataa kutimiza ahadi mathalan, au mwingine akamtaja mwenzake kwa ubaya, au mwingine akamsengenya, au mmoja akahisi mwenzake anamhusudu katika biashara yake, au anamdhulumu katika mali yake, hataki kumlipa, au anamvunjia heshima yake, au anamtaja vibaya, au anamnong'oneza watu kwa macho mabaya. Haya yapo yote. Huyu anachukua mali kwa mwenzake halipi, yule anamwona mwenzake anafanikiwa, anauza biashara vizuri, anaanza uhusda. Yule anampokonya mwenzake wateja wake, mwenzake anakuja akasikia kwa mtu fulani anakuvunjia biashara yako, anasema vitu vyako ni feki, au vitu vyako mvawizi, au wewe hulipi kodi. Wengine mpaka huenda polisi wakashtakiana au wakamtilia fitina mwenzake. Sasa mmoja akaja akasikia, mtu fulani amekutaja vibaya katika biashara yako, au amekutaja vibaya katika mali yako, au amekuvunjia heshima yako na amekusengenya. Bila shaka yote atakayetajwa vibaya na ushahidi ukapatikana, hutasikia vibaya, hutasikia vizuri. Hapo ndipo inapotakikana Muislamu asimame msimamo ya kidini ya Kiislamu. Kwanza, yule aliyemkosea mwenzake anatakiwa awe na ushujaa, anatakiwa awe na ujasiri, aende kwa mwenzake amwambie, samihni ya akhi, nisamehe ndugu yangu, ndiyo nimekukosea. Udhurni ya akhi, naomba udhuru. Lam akun a'lamu, nilikutaja lakini nilikuwa sijui. Basi hii ndiyo uongwana na ndiyo tabia za Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wema na ubaya haulingani. Lakini siku zote wewe kama Muislam, idfa billati hiya ahsan, wewe fanya yale mazuri hata ukikosea. Katika kukosea na mwanadamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bani adam khata, kila mwanadamu ni mkosaji. Na kosa la kwanza aliyefanya kosa ni Adam alayhi salatu wassalam, alipokula mti ambapo Allahu jalla jalalu akamwambia usile, wala taqraba hadhihi shajara, faakala shajara, akala. Baada ya kula akaonyeshwa makosa yake. Adam alayhi salatu wassalam akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuomba msamaha, rabbana innana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kwa hivyo kuomba msamaha ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo Muislamu mwenye imani sawasawa, mwenye imani sawasawa na akhlaqi mzuri na tarbia mzuri, na kuomba msamaha inamfanya mtu aondoke na kibri. Ukiwa unafanya makosa na huombi msamaha wala hukiri makosa yako, basi hiyo ni dalili ya kuwa mtu ana kibri. Lakini ya ibadallahi, katika kuombana msamaha kuna njia lazima tuzifuate za kisheria. Njia ya kwanza ni al-ikhlasu billahi subhanahu wa ta'ala, ikhlasu niyya. Unamwendea mwenzako uliyemkosea kwa makosa ambayo yamethibiti, si qila wa qala, ni kosa ambalo wewe mwenyewe umekiri, na mtu kukiri kosa lake ni uongwana, na kukiri kosa lake ndio wanaume, na kukiri na kukubali mtu kosa lake ndiyo ushujaa. Angalia Adam alayhi salatu wassalam alikiri kosa lake. Angalia ikhwati Yusuf, ndugu zake Yusuf alayhi salatu wassalam walimkosea Yusuf, mwisho walifanyaje? Walikubali msamaha, walikubali makosa yao, wakenda kwa Yusuf wakamwomba msamaha, wakenda kwa babake Yusuf wakaomba msamaha, na ndio maana wakatajwa katika Qur'an kule kukubali kuomba msamaha. Angalia Firauna kukataa kuomba msamaha, ameangamizwa. Angalia Haman, angalia Abu Lahabi. Mtu anapokosea akiacha kuomba msamaha, huyo anakuwa katika hali mbaya, miongoni mwa hali za watu ambao wanakataa kuwaomba idhar au udhuru na msamaha wenzao ni dalili ya kibri. Jambo la pili katika kuomba msamaha, as-sidqu fil i'tidhar, mtu awe mkweli. Unaomba msamaha na unasahau lile kosa na yale ambayo umemfanyia mwenzako, usiarudie tena wala usiyataje tena. Jambo la tatu, ikhtiyaru alwaqtu almunasib, mtu anapokwenda kumwomba mwenzake msamaha baada ya kumfanyia kosa, achague wakati unaofaa, wakati mzuri. Sio mtu yuko katika biashara yake anatafuta wateja, unaambia njoo njoo njoo, au mbele ya watu njoo njoo njoo. Kama ulivyomkosea nenda kwa njia mzuri, wakati munasab, hana hasira, mfuatie msikitini au mahali popote pa faragha, umuombe msamaha, ndiyo inavyotakikana. Vile vile kalimatun almunasab, maneno mazuri. Unaenda kumwomba msamaha mwenzako, kuna baadhi ya watu wanatumia maneno haya, kama nimekukosea. Umeomba msamaha kweli? Kama nimekukosea na kuomba msamaha, wewe hujaomba msamaha yake. Kama nimekukosea, almuhimu ni kuwa ikiwa umekosea na kuomba msamaha, nimekuja nisamehe, nataka udhuru kwako wewe, mimi sikujua, nilifahamu vibaya, na kuomba unisamehe. Lakini siwe kukuwa kama nimekukosea, nimesikia umekasirika. Kama umekasirika, mtu amekasirika, unamwambiaje kama amekasirika? Jambo la mwisho, ikiwa unaenda kumwomba mwenzako msamaha, beba kitu kidogo, zawadi, zawadi, kitu kidogo, kama ni zawadi, kama ni credit, kama shilingi 1000, 200, bwana samahani, nimekukosea. Baada ya kumaliza, shukran. Kwa nini? Mwenzako anapokubali kukusamehe, amekuondolea janga kubwa katika mgongo wako. Umemsengenya, na kusengenya ni makosa. Umemhusudu, kumhusudu ni makosa, ni dhambi. Wa min sharri hasidin idha hasad. Umemtukania mke wake, Yani umetaja binti yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Hijjatul Widaa anasema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun. Unapokula mali ya mwenzako au damu ya mwenzako au cheo cha mwenzako au heshima ya mwenzako ukaitaja vibaya, yeye huyu ni mzinifu, huyu mlaji miraa, na yeye si mlevi, ukasema ni mlevi, haifai. Ukamtaja mke wake, haifai, ni haramu. Sasa unapokwenda kwa mwenzako na wewe umebeba dhambi, na dhambi zile mbele Allahu jalla jalalu utakwenda kuzipata, akakusamehe yeye ili wewe usamehewa na Allahu jalla jalaluhu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anayekufanyia mazuri, anayekufanyia mazuri kwa kukusamehe mlipe, mlipe. Anayekufanyia mazuri mlipe. Man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu, yule ambaye anakufanyia wema mlipe, yani wema kwa wema. Fa idha lam tajidu ma tukafiunahu, ikiwa huna la kuweza kumlipa baada amekusamehe, fad'u lahu, inua mikono yako miwili, Allah akubariki, Allah akuhifadhi, Allah akulinde, Allah akufanyie kadha kadha, akuhifadhie familia yako. Rahimallahu walidayka, Mwenyezi Mungu awarehemu wazazi wako, Mwenyezi Mungu ajalie mke wako apate watoto, Mwenyezi Mungu akujalie mali. Na wanaume hakuna dua nzuri kama mali na watoto na wake wengi. Mwenyezi Mungu kama una mke mmoja akuongeze mwingine, utakwambia asante brother, asante, umefanya jambo la maana. Hiyo ndio dua ninayotaka. Kwa nini? Kwa sababu umempa kitu ambacho anakipendelea. Ibn Hibban rahimahullahu anasema al-i'tidharu, kuomba msamaha, yudhhibu al-humum, inaondoa zile hamu, wa yujli al-ahzan, na inaondoa huzuni, wa yadfa'u al-haqd, na inaondoa chuki. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazani wa a'udhu bika min al-jubni wal-kasal. Miongoni mwa sababu za mtu kuondolewa hamu wal hazan ni kuomba mtu msamaha. Kumwomba mwenzako msamaha, utaondoka huzuni na yeye vile vile atakuondokea huzuni, hasa ikiwa ni watu ndugu, dhawil arham, aqarib, silatu rahim, ndugu na ndugu amekosana. Wallahi thumma wallahi, hakuna ndugu ambao ni blood brothers au blood sisters wanataka kugombana, hamna, hakuna, hakuna katika tarehe. Hata ndugu zake Yusuf alayhi salatu wassalam hawakutaka kupigana wala hawakutaka kugombana, illa baada an nazaa ash-shaytanu bainahum, illa baada ya shaitani kuingia katikati. Na shaitani yati, anakuja kwa njia nyingi, anakuja kwa njia ya binadamu, anakuja kwa njia ya zukhruf hayati dunya au matau hayati dunya, mali, anakuja katika mapambo ya kidunia, miongoni mwao ni wake. Unaweza kuona watoto wamelelewa pamoja, wanapendana, kisha baada yake huyu anaoa na yule anaoa, wanaanza kugombana. Miongoni mwa sababu za kugombana ni mirathi, watu wanagombana, lakini hakuna ndugu ambaye anataka kugombana. Na ikiwa wapo ndugu ambao wanataka kugombana, wallahi hakuna katika tarehe kwa ndugu ameamka tu, ndugu ameamka tu, nini, nataka kugombana na ndugu yangu, nataka kugombana na sister yangu, bila sababu yote, hakuna sababu yote, wallahi hawagombani. Lakini zikitokea zile sababu ambazo mtu zinakuja kwa juu, na unapoomba msamaha unaondolewa huzuni, unaondolewa hamu. Na mtu anapokosana na ndugu yake blood brother, anakuwa katika hamu sana na huzuni sana. Ndugu yangu wa baba mmoja mama mmoja, leo tumegombana, watu wanatucheka, watu wanatutaja, makazi, mabrother, watoto washangazi. Yani hakuna ambaye anataka kugombana na mwenzake. Na ikiwa mtu hakuna anayetaka kugombana na mwenzake, linalotakikana suhulatul i'tidhar, tengeneza mazingira ya watu kuweza kusameheana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iyyaka wa kullu amrin yu'tadharu minhu, jihadhari na kila jambo ambalo litakufanya wewe baada yake uombe msamaha. Jihadhari, iyyaka, na kila jambo ambalo litakufanya wewe uombe msamaha baada yake. Faya ibadallah wa ya ummata alislam, dini yetu ya Kiislamu Ni dini ya kusamehe, ni dini ya kusamehe. Niwape mifano miwili mitatu ya kuonyesha dini ya Kiislamu ni dini ya msamaha. Dini hii ni msururu wa dini ambazo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametumiliza al-anbiya kuanzia Adam mpaka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuanzia Taurati, Injili, Zabur mpaka Al-Quran Al-Karim. Dini iliyoko karibu na sisi kabla yetu sisi ni dini ya Nasara na Yahudi. Dini yetu imewasamehe Mayahudi kidini, ikasema ikiwa Mayahudi na Manasara wataingia katika daula ya Kiislamu, himaya ya Kiislamu. Angalia dini ya Kiislamu, Mayahudi na Manasara maadam wanaishi chini ya khilafa ya Kiislamu, chini ya imaratul Islam, chini ya Uislamu, hawa wanaitwa ahlu dhimma, watalindwa, watahifadhiwa, watalipa dia, wakichinja wakisema bismillahi, Waislamu watakula, wakipika Waislamu watakula, ikiwa hawana tu uadui na Waislamu. Angalia dini ya Kiislamu imewasamehe. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, la yanhakum Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. La pili, angalia Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tupa mfano mzuri. Azaliwa Maka, baada ya miaka 40, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, anateremshiwa wahi, anasimama anaonya watu. Miaka 13 anafanya dawa, anapigwa, anatukanwa, mganga, mchawi, anafanyiwa kila jambo, mwisho anataka kuuawa, ambao hakuna budi tena. Una ushahidi kwamba wewe hawa watu wanataka kukuua. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasamehe, analazimika kwa amri Allahu jalla jalaluhu, toka mji wa Maka nenda katika mji wa Madina, huku machozi na huzuni ziko moyoni mwake, zimejaa moyoni mwake. Anaenda zake Madina, anakaa miaka 10. Baada ya miaka 10 anakuja tena, ilhali ni kiongozi Fathi Maka. Wale wanakuja waambia, ya Rasulullah, ewe Muhammad tusamehe. Anaambiaje? Idhhabu idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, you are free today, nendeni mko free. Na juzi alikuwa wakimuua, na juzi alikuwa wakimpiga. Angalia watu wa Taif wanampiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka nguo zake zinaloa damu. Kisha baada yake wanakuja malaika wanaambia, ya Rasulullah, tuangamize hawa, tuangamize, na haki ya kuangamiza wanayo. Rasul anasemaje? La, siangamize. Inni la arju an yukhrija Allahu min dhuhurihim man yudafi'u lihadha ad-din, mimi natarajia kwa hawa watu wa Taif. Angalia dua ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na ilhali watu wanampiga. Anasema Usama bin Zaid alikuwa Mtume sallallahu, Zaid bin Harith alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitokwa na pumzi zatoka pumzi za damu, ile namna alivyopigwa anatiririka damu kutoka puani mwake mpaka mdomoni mwake. Anasema bismillahi, inatoka mapovu ya damu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanakuja malaika wanamwambia tuangamize, anasema la, msiangamize, natarajia mimi hawa watu wa Taif Allahu jalla jalaluhu siku moja akawatoa katika vizazi vyao wenye kuitetea dini hii. Dua ya Mtume ikatakabaliwa baada ya miaka 35 katika khilafa ya Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu. Wakaja vijana kutoka Taif wakawaambia Muawiya, sisi tunaonelea katika bahari hii kuna watu ambao wanaishi na watu hawa si Waislamu, tupe ruhusa tupande bahari twende tuvuke Cyprus, tuingize Cyprus katika dini ya Kiislamu. Fadakhala Cyprus kwa dua ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawasamehe. Faya ibadallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Quran, Alkarim, wajazau sayyi'atu sayyi'atu mithluha, na malipo ya uovu ni uovu mfano wake. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ana uwezo wa kuwafanyia uovu watu wa Maka, lakini baada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa unaweza kulipa uovu kwa uovu na ubora zaidi, faman afa wa aslaha, yule atakayesamehe na akaleta sulhu, fa ajruhu ala Allahi, malipo yake ni kwa Allahu jalla jalaluhu, innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Faya ibadallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim ametaja aya nyingi ambazo zinatuhimiza watu kusameheana. Unapoombwa msamaha, basi ikiwa unataka kumpendeze, kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, unataka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni pindi unapoombwa msamaha kama inavyotakikana, basi wewe ukubali kusamehe. Sikiliza Mwenyezi Mungu anasemaje, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni katika mambo yenye kuwapatia nyinyi msamaha utokao kwa Mwenyezi Mungu. Wa jannatin, vile vile pepo, ardhuha samawati wal ard, upana wake ni mbingu na ardhi, au kama upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqina, pepo hiyo imewekewa wachaji Mungu. Wachaji Mungu wana sifa hizi, alladhina yunfiquna fi sarrai, ni wale ambao wanatoa kwa siri, wadharai, na kwa dhahiri, wanatoa wakati wa shida na wakati wa raha. Walkadhimina alghaidha, na ni wale ambao wanazuia hasira zao wakati wamekasirika, wao wanazuia hasira zao, kama yule sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulallahi ausini, ya Rasulallahi, nipe wasia. Qala, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la taghdab, usiwe ni mtu ukasirika haraka. Sio kwamba usikasirike kabisa, maana yake usiwe mtu wa kukasirika haraka. Sifa ya kukasirika ni sifa ambayo mwanadamu hawezi kuikosa. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Fatiha amekasirika, ghairi lmaghdubi alaihim. Allah amekasirika kwa wale ambao wamemkasirisha Mwenyezi Mungu, lakini mwanzo alisemaje? Arrahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Mwisho anamalizaje? Ghairi lmaghdubi alaihim. Lakini mwanzo alikuwa Rahman Rahim, anawasamehe, iyyaka na'budu, isti'ana, anawapa kila kitu. Mayahudi na Manaswara Allah amewapa kila kitu, kila kitu. Faddalnakum ala alalamin. Mayahudi wakati wao walikuwa ni bora, Manaswara wakati wao walikuwa ni bora. Sasa hivi ni wakati wetu sisi ni bora kwa dalili zifuatazo: kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Mayahudi wakati wa Musa walikuwa ni bora kushinda watu wote. Manaswara wakati wa Isa walikuwa ni bora kushinda watu wote. Ummati Muhammad wakati wetu sasa hivi, kuntum khaira ummatin, sisi ni bora. Sasa ule ubora ni mtu awe nayo mwenyewe au asikuwa nao, lakini dini yetu inasema ubora wetu ni ule ambao tunaweza kumiliki hasira zetu. Allah subhanahu wa ta'ala, Arrahman Arrahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lakini baada ya mtu anapofika mahali ambapo amepewa ubora kuliko nyumati zingine, amepewa ubora kuliko watu wengine katika zama zake, kisha akamkasirisha Mwenyezi Mungu Arrahman Arrahim, akasema ghairi lmaghdubi alaihim. Haina maana kuwa mtu Allahu jalla jalaluhu aliposema walkadhimina alghaidha, wale ambao wanamiliki hasira zao, ni kuwa la taghdab, usiwe haraka wa kukasirika. Lakini unapomiliki hasira zako, unapozuia hasira zako, walafina anin nas, kisha ukasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ma naqasat sadaqatun min malin, ma naqasat sadaqatun min malin. Na nyinyi wafanya biashara, muko katika soko, Sengine huja mitihani katika biashara yako, umeuza pale pale, umepigiwa simu, kunatakikana yani sadaka mahali fulani, basi limalika alayka haq, mali yako yana haki nawe, walitijaratika alayka haq, walmiskini alayka haq, walfuqara alaykum haq, masikini wana haki na matajiri wana haki, na mali yako yana haki, watoto wako wana haki, mama yako wana haki, wazazi wako wana haki, mke wako ana haki, walfuqara, na maskini. Na miongoni mwa kuleta baraka katika biashara anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma naqasat sadaqatun min malin au ma naqasa malun min sadaqa, mali hayapunguziki wakati mtu anapotolea sadaka. Kila ukitolea sadaka mali ndio huzidi kukua, Allah anatilia baraka. Kisha akasema wama zada Allahu abdan bi'afwin illa azza, wala mwanadamu hawi na tabia ya kusamehe illa Allahu subhanahu wa ta'ala azzahu, anampa utukufu, anampa utukufu. Na miongoni mwa utukufu wa Muislamu ni kwa njia nyingi. Kuna utukufu wa Qur'ani, utukufu wa sala, utukufu wa haji, utukufu wa ilmu, utukufu wa tabia. Lakini miongoni mwa jumla ya utukufu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliposema al-izzatu lillahi wa lirasulihi, utukufu ni wa nani? Wa Allahu na mtume wake, walilmu'minina. Mtu miongoni mwa izzatul mu'min ni mtu kusamehe. Wama zada, wala mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamzidishi yeye kuwa ana tabia ya kusamehe illa azza. Wama tawadaa abdun, wala mtu hajiweki chini, mnyenyekevu, tawadhu, illa rafa'ahu Allahu, illa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamnyanyua. Niwape kisa kimoja cha tawadhu ya unyenyekevu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anas bin Malik anatembea na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na masahaba wengine wako nyuma yake. Ilikuwa ada ya masahaba hawatembei mbele ya Mtume, ilikuwa ada yao hawatembei mbele ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ijlalan, hishma. Pia inasemekana kuwa haifai mtu ikiwa anatembea na baba yake, kwa wewe uliko mbele, babako yuko wapi? Nyuma. Na mara nyingi nimeona haya mimi kwa vijana, au shosho au nyanya au bibi au babu, kwa sababu ni kizere kinatembea, wewe uko mbele kule, ye njoo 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 njoo, tembea haraka haraka, maskini kinafanyaje? Inayotakikana utatembea kwa mwendo wa baba yako. Unatembea na baba yako, wewe tembea na mwendo wa baba yako, sio wewe utembee na mwendo wa nani? Sio baba yako atembee na mwendo wako. Fikiria ulipokuwa mdogo, baba yako akushika mkono akupeleka madrasa, anakushika mkono, anatembea kwa mwendo wako. Leo amezeeka, wewe unataka baba yako atembee kwa mwendo wako? Pale ulikuwa huwezi kutembea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masahaba ridwanullahi taala alaihim walikuwa wakitembea kwa mwendo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wallahi nimekaa kama siku tatu nasoma mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitabu, nika practice, nikafikia kidogo kama anavyotembea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi sitembei kama anavyotembea, lakini nimeona kuwa kutembea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchokeshi, kwa sababu hatua zake zilikuwa fupi, hapa kwa hapa, na anatembea straight. Lakini masahaba ridwanullahi taala alaihim, aliye mfupi, aliye mwembamba, aliye mnene, walikuwa wakitembea kwa mwendo wa nani? Wa Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anas anasema akaja bwana mmoja akatupita sote bwana, na Mtume amevaa nguo zake za Kiarabu zile, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika mgongo wake, kisha amevaa kishali, akamtia kishali kwenye shingo lake, akambana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Muhammad. Unajua mabeji wale ni washamba, Wale ambao ni maprimitive wanatoka ushambani, ambao katika Suratul Hujurat wametajwa sana. Akambana Mtume, una nini wewe jamaa, unasema nini? Ambana Mtume anamwambia Muhammad, nataka mali. Yaani mtu omba hivyo jamani. Amembana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ameshikwa, yani ulimi umemtoka, amembana kweli kweli. Jamaa wataka kumshika, Mtume anamwambia mwacheni tu. Na Mtume alikuwa na nguvu, akamuondoa akamwacha. Sema shida yako. Asema mimi nataka mali, mimi nataka mali. Wallahi ar-Rasul hakumtukana, ar-Rasul hakumkodolea macho, wala hakumwambia wewe ni mpumbavu, wala wewe ni mjinga, wala hakumwambia lolote. Alimwambia Anas bin Malik na wanahusika katika mali ya Waislamu, aatuhu min mali llah, mpeni mali Allah. Angalia msamaha na upole wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa ya ibadallah, nikimalizia maudhui haya, msamaha si katika kazi peke yake. Msamaha si katika kazi peke yake, na kuomba udhuru si katika kazi peke yake. Kuna sehemu ambayo suala la kuombana msamaha na suala la mtu kumuomba mwenzake msamaha na mwenzake kumsamehe mwenzake anapokosewa, na anayekosea amuombe msamaha, mahala pa muhimu zaidi zaidi kushinda kazini ni nyumbani, mahala ambapo nasisitiza kwa wale ambao wameoa na wale ambao ni young family na wale ambao wamefika katika ndoa yao miaka 10, 15, suala la i'tidhar wa tasamuh liwepo katika majumba zaidi. Likiwepo katika majumba zaidi, utatoka nyumbani na furaha, utakuja kazini na furaha, utauza, utapata baraka. Lakini wallahi billahi tallahi, ikiwa nyumbani huzungumzi na mke wako au mke hazungumzi na mme wake, au hakuna furaha, kila mmoja analala upande wake, kila mmoja hataki kumuomba mwenzake msamaha, kila mmoja kuna fiqh inaitwa fiqh tabriri, kila mmoja hakubali makosa yake, kila mmoja yuko sawa, nyumba inavunjika, mume anatoka kazini anakaa na television, mke anapika na kuachia, hamuzungumzi makosa yako, kila mmoja anakataa kumwomba mwenzake msamaha, na anayeomba msamaha anaomba ule msamaha ambao unasema kama nimekukosea. La, hakuna cha kama nimekukosea. Nimekukosea, nisamehe mume wangu. Nimekukosea, nisamehe mke wangu. Mtu kukataa kuomba msamaha katika majumba, majumba yanavunjika. Mmoja katika hatua ambao maulamai wa nafsi alijtimai wanasema miongoni mwa hatua za kufikia talaka ni watu katika majumba kutozungumza, katika majumba kutoombana msamaha. Huyu haombi msamaha na kila mmoja na ego yake na kila mmoja na kiburi chake, mke yuko kule, mume yuko kule. La, Qur'ani haisemi hivyo. Qur'ani inasema mke afaa kumwomba mume wake msamaha na mume akubali kumsamehe mke wake, na mume aombe msamaha kwa makosa yake na mke akubali kumsamehe mume wake. Tutayapata wapi katika Qur'an? Allahu jalla jalaluhu anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, aduwan lakum, ni maadui wenu. Wanawake wengi aya hii ya pili haitaki kusikia. Aya ya kwanza ni ile fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Anasema wanaume hawajui aya nyingine isipokuwa hiyo, hamuna sunna nyingine isipokuwa hiyo. Kisha baada yake aya ya pili ni hii, hakika baadhi ya wake zenu na baadhi ya watoto wenu aduwan lakum, ni maadui wenu. Vipi? Aya hii iliteremka wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameamrisha masahaba, hamieni Madina, mimi na hama Watu wakagawanyika mara tatu. Kuna watu walimwambia mke wake, nahama na utaenda na mimi, ukitaka usitake, tunaenda. Wengine walisema a maadam, aina pili, maadam mke wangu ahama na mimi nafanyaje? Nahama. Si tumeelewana vizuri? Wa kwanza ni wale ambao arrijalu qawwamuna ala nisa, anamwambia mke wake, sikiliza, imetangazwa, it's up to you, aidha mimi au ukae kwenu, mimi nahama, lazima utaenda na mimi. Siwezi kwenda, utakwenda. Na huyo ndio mwanamume, utakwenda. Tunaenda kwa Mtume, tunahamia nyumba ya Mtume, tunahamia Madina. Grupu ya kwanza ikahama. Aina ya pili ni wale ambao wanamwambia mke wake, ukihama na mimi nahama, ukihama na mimi. Mke akamwambia kama sihami na mimi sihami. Huyo ni mwanamume. Mtume akasema hawa watu hawa katika hadithi, faman kana hijratuhu limra'atin yankihuha, hawa ni wale ambao walihama kwa ajili ya nani? Ya wake zao. Aina ya tatu ni hawa ambao waliambia waume zao, sisi hatuhami na wewe pia uhami. Jamaa akasemaje? Maadamu wewe uhami na mimi sifanyaje? Sihami, nakaa na wewe liwalo na liwe. Kakaa na mke wake, watu wakasoma, wakaenda jihadi, wakafanya Qur'ani, wakapata ghanima, wakafuqaha, ulama, ashabu rasulillah, mpaka ikafika fathi Maka. Mke amwambia sasa kuna budi tufanyaje? Tuhame. Sasa wake kama hawa ni aduwan lakum, ndio maadui. Na leo wako baadhi ya wanawake ambao ni maadui. Ya akhi, nakupa mfano. Wewe maskini, usubuhi kutwa umekuja kazini, wakusanya wakusanya wakusanya, kisha rafiki yako akakwambia, bro, ninaona hapa Kajiado hapa kuna kiwanja kinauzwa na unauza, unaweza kununua installment, twende kakupeleka ukafanyaje, ukanunua na wewe. Sasa basi wacha nikamshauri bibi. Unaenda kumshauri bibi, unaenda mke wako anambia, wewe mpumbavu wewe, twende tukajenge kwetu kwanza, hata si kwenu, hata si wapi, si kwenu. Anakwambia twende wapi tukajenge kwetu bwana. Wewe unajenga Kajiado kufanya nini huko? Kule kuna Masai utaliwa na fisi wewe, wewe mpumbavu nini? Wewe umekuja Nairobi hapa, twende kwetu. Sasa wewe mzuzu ng'ombe wewe, na unaenda kujenga kwao, unaenda kujenga kwa kina bibi, utapewa talaka wewe utoke nyumbani. Wallahi lazim nakwambia toka bwana. Ukienda kotini unaambiaje? Title deed bwana. Tena wengine waandika title deed kwa jina la nani? Za mke. Wallahi ya akhi, watoto wangu mimi nawanasihi, wacha ufe mke akurithi, wacha mke afanyaje? Akurithi. Usitegemee nafsi ya mwanadamu, huenda wewe ukamwacha au yeye akafanyaje? Kuacha. Ikiwa kumetokea mmehitimishana, ahlan wa sahlan, aduwan lakum, sisemi mengi, umeelewa hapo. Kuna baadhi ya mambo unaweza kumshauri mwanamke, kisha wewe ni arrijalu qawwamuna. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wale wake ambao walikataa kuwafuata waume zao kuja Maka, mpaka wengine wale ambao waliwaambia nyinyi mwaka Maka kaeni, mimi nahama, jamaa kahama. Walipokuja wale wakawaambia, nyinyi mlikataa kuhama na mimi nataka kukupiga wewe, lakini kabla sijakupiga nenda kwa nani? Kwa Mtume. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwambia Rasulullah, mimi nilihama, huyo amekataa kuja Maka, kuja Madina, mpaka miaka imeenda ndio amekuja leo, nataka kumtia adabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, aduwan lakum fahdharuhum, hilo tendo lao ni tendo la uadui. Lakini akasemaje? Wa intafu, angalia, wamekataa kuja, wa intafu, wasemeheni, wataghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Faya ibadallahi, min kamali alakhlaqi almuslim, katika tabia ya Muislamu ni antafu aqrabu littaqwa, wa antafu aqrabu littaqwa, ukisamehe wa uko karibu katika taqwa. Faman afa wa aslaha, yule ambaye atasamehe na atatengeneza, fa ajruhu ala Allahi, malipo yake Yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wa dhikr al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa sallu ala akrami wa a'zam hadin faqad akrama Allah bidhalik fi qawlihi ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ardi Allahumma al-khulafa ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sair sahabati nabiyyika wa man anna ma'ahum bifadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka al-'afiyah wal 'afwa. Allahumma inna nas'aluka al-'afiyah wal 'afwa. Allahumma inna nas'aluka al-'afiyah wal 'afwa fi ad-din wad dunya ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udhu bika min al-amrad wal asqam wa su'il munqalab fi al-mal wal ahli wal awlad. Allahumma inna na'udhu bika min kulli jabbarin 'anid wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma barik lana fima razaqtana. Allahumma barik lana fima razaqtana rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi. Allahumma barik lana fi muddina wa fi sa'ina wa fi thimarina. Allahumma anzil alayna barakat. Allahumma anzil alayna albaraka. Allahumma barakatan ala baraka. Allahumma barik lana fi hayatina wa fi haya Allahumma barik lana fi hayatina wa fi amwalina wa fi awladina wa fi buyutina wa fi mamatina ya hayyu ya qayyum ya ghaffar ya dhal quwwati almatin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salat.